Chapter 5 ya kitabu cha Speak Like You'll Never Speak Again inatuonyesha umuhimu wa audience. Huwezi kuwa mzungumzaji bora kama hauna hadhira, na lazima uwe na hadhira ambayo inaendana na wewe ili uweze kuwa mzungumzaji bora. So hadhira ni sehemu ya uwekezaji mkubwa sana kwa public speakers. Lazima uijue hadhira yako kabla haujaenda kuzungumza nayo. Inaweza kawa ndio siku husika, umepata muda mapema wa kuifahamu hadhira yako, au ikiwezekana iwe mapema sana kabla ya siku husika. Kitabu hiki cha Speak Like You Never Speak Again kinafahamu kabisa ni jinsi gani ambavyo audience analysis ni muhimu sana kwa public speakers. Kwa nimeandika eneo la audience analysis kuweza kukuonyesha wewe kama speaker jinsi gani ambavyo unatakiwa uanze kuifanyia analysis audience yako kabla haujaenda kuzungumza na audience yako. Hiyo inasaidia pale ambako wakati unakwenda kuzungumza na audience yako, unazungumza na audience ambayo tayari unaifahamu. Tayari unafahamu tabia zake, tayari unafahamu reaction zake, tayari unafahamu aina ya content utakao deliver, lakini pia tayari unafahamu hata impact utakaweza kuleta kwa audience ile. Sasa wengi huwa tunakurupuka tu, unaambiwa njoo uzungumze na wanasheria, alafu unakwenda kuzungumza na wanasheria. Unawafahamu ni wanasheria wa namna gani, wa kiwango gani, wanahitaji nini hasa, na wewe unaweza ukaofa. Kwa sababu sio kila nafasi ni ya kila public speakers. Kuna baadhi ya nafasi sio za kila speaker. Unajua ziko ambazo utawarifaa watu wengine kama speaker kwamba bwana, kwa mimi, kwa nafasi yangu, kwa level hii, kwa purpose yangu, ili eneo atakwenda kufanya fulani. Nipende kushare story ya rafiki yangu ambaye amewahi kuishare zaidi ya mara moja. Kidogo sana, ni kituko ambacho tunakipenda sana. Brother wangu Charles Nduku. Charles bwana na story yake moja huwa anaizungumza mara nyingi hata kwenye ma conference. Aliwahi kuitwa kwenda kwenye kongamano la dini aende akawe mkalimani. Sasa kwa sababu ya tunahitaji pesa, akaamini tu anaweza, lakini Charles eneo lake sio la kanisa. Kwa hiyo akatamana, na ilikuwa dili kubwa Charles anavyosema. Akawa amekwenda, akakuta kuwa kuna mzungumzaji wa kwanza na mkalimani wake, akasubiria, then baadaye akaja mzungumzaji ambaye ndio alikuwa mkalimani kwake. Sasa moja ya kitu ambacho Charles mwenyewe huwa anashare ni kwamba kuna certain amount kubwa tu ambao alimtajia ambako ilikuwa analipwa kwa masaa, na ilikuwa nafikiri kwa masaa 4 kama sikosei. Kwa hiyo alipopewa aongee na jamaa, bwana huyu speaker mwenyewe sasa, minister alipotoa statement yake ya kwanza alitoa kwenye mihemko ya kidini. Nadhani sikuwa ni glory to God, kitu kama hicho, I don't remember vizuri, lakini Charles yeye akaipokea katika mazingira ya kawaida, akawaambia watu Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuresonate na feeling aliyokuwa nayo speaker. Kwa hiyo baadaye akagundua kwamba kutoa tafsiri kwa mtu ambaye ana milengo ya dini na yeye hakuwa kwenye mlengo wa dini pia ilikuwa ni changamoto kwake. Akamwita yule mwandaaji, akamnong'oneza sikio, akamwambia bwana, siwezi kupata ya saa moja tu alafu nikachomoka. So that is one of the story ambayo Charles mwenyewe huwa anatuchekesha zaidi kwenye makongamano yake. Anasema, na huwa anatufundisha, anasema moja ya kitu ambacho alijifunza ni kuandaa kazi kabla ya kwenda, lakini pia ni kujua kitu gani atakifanya nani. Sasa audience analysis ndo kitu ambacho kwenye kitabu hiki nimekizungumzia. You have to know your audience kabla haujaenda kuzungumza nayo. Sasa kwenye audience analysis najua kabisa kwamba tuna makundi makubwa makubwa matatu ambayo tunayo, kwamba tuna kundi la kwanza ambalo tumelizungumzia ni demographic audience analysis. Kwenye demographic audience analysis, hii ni analysis ambayo inazungumzia swala zima la watu, nafasi zao unaziangalia kwenye umri. Unapokwenda kuzungumza na watu, unazungumza na watu wa umri gani? Population unakwenda kukutana nayo ni watu watoto au ni watu wazima? Lakini pia inaweza kuzungumzia swala zima la gender. Ni una mchanganyiko kwamba humu ndani kuna wanawake na wanaume, au kuna wanaume peke yao, au ni wanawake peke yao. Lazima ujue gender husika ili lugha utakayotumia, mifano utakayotumia isiweze kuathiri lile kundi husika ambalo unakwenda kuliona.
Lakini kwenye demography pia tunazungumzia cultural background, kwamba lazima ufanye study ya kuelewa ni jamii ipi yenye utamaduni upi ambao unakwenda kuzungumza nayo. Sio unaambiwa tu kazungumze na watu ambao utamaduni wao ni wa kanisa, lakini wewe utamaduni wa kanisa sio eneo lako ambao umeinvest, au unakwenda kuzungumza na watu ambao ni wana utamaduni tofauti, alafu unapishana kabisa na utamaduni wao. Pale lugha na tabia zitapishana kwa sababu misingi inapishana sana. Sasa lazima uangalie tamaduni ya wale watu, na sio lazima labda kwenye religion peke yake, labda inaweza kuwa ni tamaduni kwenye mazingira mengine. Unakwenda kuzungumza na watu ambao ni wapo kwenye mazingira ambayo labda tuseme ni wavuvi. Wavuvi wana taratibu zao kwenye mazingira yao ya kazi. Wewe umeenda hujui chochote kuhusu uvuvi. Kwa kabla ya kwenda lazima uulizie taarifa za wavuvi, aina ya samaki mzuri anayetoka kwenye maeneo yao, changamoto wanazopata wavuvi na jinsi gani ambavyo wavuvi wanampokea mtu anapokwenda kuzungumza naye. Kwa hiyo wakati unakwenda kuongea na wale wavuvi, wavuvi watakuona kama ni sehemu yao, kama utamaduni wao unaendana. Kwa mfano, wana tabia ya kukaa chini, wanatandika majani ya mgomba, wanapika ugali mkubwa na samaki wakubwa, wanakula kwa pamoja. Unapokwenda kuzungumza nao, kama wamekuandalia chakula, uwe tayari kuweza kufanya kitu kama hicho, au awepo mtu ambaye atakueleza jinsi gani ambavyo wale wanapokelewa, jinsi gani ambao wanasalimiana. Kwa hata kama utapata maneno mawili matatu yenye misingi ya kusalimiana kivuvi, ni vizuri, ili ukifika pale unawasalimia kivuvi wavuvi, ili waweze kujua kwamba wewe ni mwenzao. Usifike pale unawasalimia kwenye lugha ambayo wavuvi hawaelewi. Mengine yote yatakayofuata yatatafuatana na jinsi ambavyo walikupokea. Kwenye religion kama nilivyosema kwamba lazima ufahamu ni taasisi gani ya kidini unakwenda kuongea nayo, nafasi yako kwenye dini hiyo ni ipi, lugha gani kwa maana ya contextual language, context ya kidini hiyo wanatumia lugha gani, umejiandaa kwa kiwango gani kuitumia hiyo lugha, mifano gani ya maandiko kwenye vitabu vitakatifu utaitumia kwenye hiyo lugha. Kwa mfano, labda wewe ni Mkristo, natumia mfano ya lugha kubwa kwa kwetu hapa Tanzania. Unakwenda kuzungumza na Waislamu juu ya swala zima labda la maadili na nini kwenye misingi ya Kiislamu, lakini wanaamini wewe ni mzungumzaji ambao unaweza ukazungumza kitu kutoka kwao. Ni vizuri kama utaamini unaweza, ni vizuri kusoma vya kutosha juu ya muundo, tabia kwenye culture na kwenye misingi na dini ya Kiislamu. Ukiona huwezi, washawishi apatikane mtu ambaye anaweza akaenda kuzungumza nao, ambaye ataendana na maadili. Uwe kwenye mazingira ambayo tunasema ile dogma iendane na jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo kwenye religion pia pamoja na maeneo mengine, iwe ni sehemu pia ya wewe kuweza kuwekeza mapema kabla ya kwenda kuzungumza nao. Kama ni watu wa maofisini, angalia ni corporate culture. Unakwenda kuzungumza na watu ambao ni corporate, wana tabia zao, wana misingi yao, wana mavazi yao, wana lugha ambayo wanataka uitumie au wanatamani wangesikia ukiitumia. Kwa hiyo ili uweze kujua kwamba ni vitu gani wanavifanya, inabidi ustudy the corporate environment uweze kuijua. Kama ni chuo, lazima ujue misingi ya kichuo chuo, tabia za colleges, changamoto ambazo wanazo, jinsi gani ambavyo wana interact. Utakapokwenda kuzungumza na wanachuo, unakuwa na kitu ambacho kinahusiana na maisha ya chuo. Lakini pia unapozungumzia audience, unazungumzia swala zima la values ambazo zipo kwenye kundi lingine, tunasema psychographic audience analysis. Kwa psychographic tunaangalia values, ethics, ethical values ni vitu gani ambavyo vinajenga lile kundi. Unajua eh? Yaani kwamba uelewe jinsi gani ambavyo taarifa yako wewe inaweza ikafika kwa kiwango kinachotakiwa au isifike kwa kiwango kinachotakiwa kwenye lile kundi husika ambalo unakwenda kuliaddress. Kwa mfano, unakwenda kuaddress watu ambao misingi na taratibu yao ya kazi inaweza ikakuruhusu wewe uonekane katika muonekano fulani, lakini wewe unakwenda pale unaenda na muonekano ambao hauhusiani kabisa na jinsi ambavyo upo. Sasa mwisho wa siku watashindwa kuku accommodate kwa sababu unapishana na jinsi wao walivyo. Psychographic haina vitu vingi sana, lakini tu ni jinsi ambavyo wewe unatakiwa kutambua na kuelewa mambo gani ya msingi ya wewe kuweza kuyafanya kulingana na watu unaenda kukutana nao kabla ya wewe kwenda kukutana nao. Lakini pia kwenye audience analysis kitabu hiki pia kimegusia type ya tatu ambayo ni situational audience analysis. Kwamba situational audience analysis ni kwamba Inabidi wewe uweze kuweza kufanya analysis ya audience, kuelewa the situation ambayo ina prevail kwenye audience kabla hujaenda. Na situation unaweza kaziweka kwenye maeneo mengine. Kwa mfano, kuna size ya audience, kwamba nakwenda kuzungumza na watu, lakini nazungumza na watu wangapi? Na hao watu naozungumza nao wapo katika muktadha gani? Katika mazingira yapi? Na hayo mazingira yanafaa mimi niweze kufika? Na nikifika mimi naweza nikawaathiri kwa kiasi gani? Kwa situation itatokana na size ya audience ambayo pia unayo. Lakini pia ukishalielewa hilo, physical setting ya yale mazingira. Kwa mfano, unakwenda kuongea na watu kwenye uwanja wa Taifa au unakwenda kuongea na watu kwenye small room. Kwa hiyo utakapojua kwamba unakwenda kuongea na watu kwenye small room, utajua vifaa gani unavihitaji. Kitabu hiki kimejadili kwa kina juu ya vitu gani ambavyo utatakiwa kuvifanya kwenye kila eneo ambalo unatakiwa uende ukafanyie kazi. Kwa hiyo kama umekwisha realize kwamba setting yako ni ya watu wachache, obviously utajua ni vitu gani ambavyo utavihitaji. Lakini pia kitabu hiki ukiacha kwenye hayo maeneo ya hizo groups za audiences, pia from the psychological point of view tumeangalia zaidi consideration ya speaker. Unajua kwamba speakers consideration, na speakers consideration tutakiwa uangalie knowledge level. Unaenda kuzungumza na watu, una analyze yourself, how knowledgeable are you? Una uhakika wa hicho ambacho unakienda ukiongea? Umeandaa kazi za kutosha kiasi kwamba unaweza na ushawishi, au utakwenda tu pale alafu utawachosha watu? So with knowledge lazima urudi huko tukipata kwa maandalizi yako lazima yaendane na jinsi ambavyo utaweza ku accumulate enough knowledge ya kuweza kuwashawishi watu. Lakini pia kitu cha msingi kuangalia kwenye ni interest. Kitabu pia kimezungumzia swala la interest. Lazima ujue interest ya kwako na hiyo interest ya kwako iendane na interest ya audience. Msipishane na audience kwenye interest zenu, kwa sababu mara nyingi na mara zote ni kwamba ni ngumu sana kwenda kuzungumza na watu ambao hauna interest zinazofanana. Hauwezi kuandaa resources ambazo zinapishana na interest ambayo audience wanaitegemea. Audience wana kitu kinachoitwa expectations, wana matarajio ambayo lazima wayapate kutoka kwako mwisho wa siku. Kwa hiyo kama yanapishana na matarajio yao, hakika hauwezi kuwabadilisha kwa kiwango ambacho ungetamani. Unachotakiwa kufanya ni kujiandaa kabla ya kwenda, kujua interest ya audience, na by the time unaenda umejua kama wanafanana na audience na interest yako, au vitu gani utafanya kwenye interest yako viweze kuwafikia wao. Kwa kufanya vile, mwisho wa siku unaweza ukawafurahisha na ukabadilisha maisha yao kwa kiwango ambacho ungetakiwa kifanya. Lakini pia tunazungumzia attitude. Lazima ujue attitude ya audience ambayo unaweza kuzungumza nayo. Wanauelewa, wako tayari kwa kiasi gani kuipokea na kuifuatilia na kuifanyia kazi topic ambayo utaizungumza. Wanatamani au wako tayari kuwa na uelewa gani juu ya mifano utakayoitoa. Kwa lazima uexpect kwamba attitude ya audience iendane na attitude yako, ili unavyojiandaa huo unajua kabisa kwamba attitude yako itaweza kumatch na utakachokifanya kitaweza kubadilisha misingi yao. Sasa katika hilo pia kwenye audience analysis ukiacha wewe as a person, twende labda kitabu kimeangalia pia personality yako kwamba sawa, tuna dress code, tuna jinsi ambavyo unatakiwa uonekane mbele za watu, kuna jinsi ambavyo unatakiwa umejiandaa kwa maana ya mavazi. Speaker as a speaker, ukiacha kuwa na knowledge, ukiacha kujua attitude na interest, lazima pia tujue personality yako, kwamba yale unayozungumza yanafanana na wewe ulivyo, lakini pia yanaweza kafanana na matarajio yako na matarajio ya audience, kwamba kama unawashawishi watu juu ya mavazi bora, tunategemea na utakuwa umevaa vizuri. Kama unawashawishi watu juu ya kuwa na maisha mazuri, tunategemea tuone definition yako, sio kwenye umiliki wa pesa, lakini kwenye uelewa juu ya nini maana ya maisha mazuri, wategemee nini kutoka kwako. Kwa personality yako pia iwe ni sehemu kubwa inayoweza kujenga falsafa ya kwako ili waweze kuipokea. Sasa audience analysis inatujengea vitu vya msingi. Kwanza sisi kujua jinsi gani ambayo inatakiwa tujifahamu sisi kama speakers. Wewe unayenisikiliza au kunitazama kama mzungumzaji, ufahamu jinsi gani ambavyo utaweza ku connect Na audience yako, na utaweza connect vizuri na audience yako kama utaelewa audience yako kabla hujakutana nayo, na utaielewa kwenye hizo vitu vichache ambavyo nimevijadili, ingawa kitabu kimekwenda in details kuviongelea, inakuelezea moja kwa moja kabla, na wakati ukivipitia, ukapitia kitabu ukavifanyia kazi, ukaja ukaenda kwenye audience, naamini kabisa kwamba audience itaweza kukupa kitu kikubwa, kwa sababu tayari hiyo misingi umelalia na umepitia kwako. Shukuru sana. Unaweza ukipata kwangu mwenyewe kama author, na mara nyingi utakuwa na bahati kama tutakutana, nitakuandikia kabisa signature. Namba yangu ya simu ni 0717521233. Lakini pia kinapatikana kwenye bookshop inaitwa Timiza Malengo Bookshop, ambayo ipo eneo la Ubungo, njia panda kuelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.